Siku ya jana, ama sijajua waandishi wa habari walikuja hapa lini, lakini jana mimi ndio nimeiona hiyo taarifa ya ndugu yetu hapa ambaye alipata ajali, kwa hiyo akawa amepata ulemavu wa kudumu na kwamba alikuwa na uhitaji wa baiskeli, lakini pia alikuwa na uhitaji wa mtaji ili aweze kuiendesha familia yake vizuri. Kwa hiyo tulipoiona hiyo taarifa tukasema tuje tufanye jambo, kwa sababu katika hali ya kawaida ni kweli kama diwani alivyosema, wenye changamoto ni wengi. Wengine unakuwa huwafahamu, wengine ukiwafahamu basi unajitahidi kumsaidia kila mtu kwa kadri inavyowezekana. Lakini nyie wana Mbeya, kwa sababu tunaendelea kutakiana mema na kuombeana, basi muendelee kutuombea, tuendelee kupata vingi ili tuwasaidie ndugu zetu ambao wanapata changamoto. Sasa ndugu yetu huyo alipata ajali atapata fursa ya kueleza mwenyewe, lakini kwa hiyo taarifa mimi niliyoiona kwenye hicho chombo cha habari, alikuwa anaeleza kwamba anahitaji msaada kwa sababu katika matibabu yake ilibidi hadi nyumba auze ili aweze kupata matibabu. Kwa hiyo tulivyoiona ile, sisi leo tumemletea hapa kiti mwendo ili aweze kutembelea hicho badala ya kusota chini. Lakini pia kwa sababu alisema anahitaji tumletee, anahitaji Watanzania waendelee kumchangia kwa ajili ya apate mtaji wa kufanya shughuli yake ya kushona viatu, lakini pia pengine aboreshe na genge lake analouza hapo nje. Yeye alikuwa ameomba shilingi 200,000, lakini sisi tulipoyaona mazingira tukaona tumpe 500,000. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeleta kiti mwendo ambacho tutamkabidhi hapa, lakini pia tumemletea huo mtaji aliokuwa ameomba. Yeye aliomba 200,000, sisi tumemletea shilingi 500,000 zimsaidie yeye pamoja na familia yake katika kuendesha maisha yake. Kwa hiyo amina. Kwa hiyo amina. Nadhani azungumze sasa yeye mwenyewe, halafu sisi tutamaliza kwa hayo makabidhiano.
Mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Tulia Ackson, mimi nakushukuru sana kwa sababu wenye changamoto ni wengi, lakini umeniona mimi nashukuru sana. Kwa jina mimi naitwa Christopher Mwakalasia ambaye ni mzaliwa wa wilaya ya Rungwe. Hapa mjini nilikuja tu kutafuta maisha, baadaye nikapata ajali. Baada ya kupata ajali mimi nilikuwa nimejenga Mwasanga. Basi mwisho wa siku baada ya kupata ajali, changamoto za matibabu, itabidi niuze nyumba. Baada ya kuuza nyumba sasa nimepona. Nimepanga chumba kimoja ambacho hicho ninaishi na watoto wangu, nina watoto wawili. Kwa saizi mmoja yuko kwa bibi yake, kwa hiyo naishi naye mmoja, tunaishi naye kwenye chumba hicho hicho kimoja. Ndo kilichonipelekea zaidi sasa kuwaomba Watanzania wanisaidie mwenzao. Hivyo ndio, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Tulia Ackson, tena nakushukuru mno kwa sababu hii changamoto yani kiasi cha kwamba yani na kwanza najisikia kama vile kunyanyapaliwa, yani watu wakiniona nafikiri ile kwa akili yangu tu nawaza kwamba watakuwa wananinyanyapaa, ila kumbe sio watu wanavyowaza. Mheshimiwa, nakushukuru sana, asante, asante kwa msaada wako huo. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu. Mungu akubariki, akupe maisha marefu Mbeya mjini, hata kipindi kinachokuja uongoze tena, kwa sababu wewe ni mbunge wa wanyonge Mbeya mjini. Unatujali hata sisi. Mimi nimeshangaa sana, hata mimi leo nafikiwa. Asante sana Tulia, nashukuru, asante sana. Asante, sina mengi zaidi ya hayo.
Sawa, labda kwa faida tu, tofauti na kushona viatu, ni kipaji gani ambacho kingine unacho ama shughuli gani ambazo unaweza ukazifanya pia na ungependa zaidi msaada mwingine nje ya huu ambao umepata kutoka kwa mbunge wako?
Naam. Ndio. Ndio, asante ndugu mwandishi. Mimi ni driver. Mimi ni driver.
Nimesoma na nina vyeti na ingependeza zaidi zaidi fani yangu labda ningeiendeleza hata kwa kupata bajaji, lakini nimeona huko ni mbali sana, ndo maana niliona nianzie huku chini kwanza ili niendelee kupandisha. Lakini mimi fani yangu ni driver, hata saizi naweza kuoperate nikakwenda tu nikapambana.
Okay.
Ndio.
Kwa faida tu ya mtu ambaye hafahamu vizuri, ajali uliipata lini, imechukua muda gani na mazingira ya ajali ilikuwa?
Na alikuwa anajishughulisha na nini?
Na mimi nilikuwa driver bodaboda Kabwe. Kwanza nilianza kwa kuendesha bajaji. Nilikuwa naendesha bajaji, baadaye nikajikita kwenye bodaboda. Nilikuwa bodaboda kituo cha Kabwe. Nimepata ajali mwaka 2019 wakati niko na mke wangu tunarudi nyumbani. Tulipigwa na gari kwa nyuma, wa gari alikimbia mpaka leo.
Okay.
Na
Mke wako?
mke wangu yupo.
Na,
Mama njoo.
kuna
Naitwa Julius Mwakyambi. Ila kuzungumza kwenu nashukuru kwa kuja kutuona mahali hapa, kwa sababu sikutegemea kwamba naweza nikafikiwa na ugeni kama huu. Ninashukuru, nashukuru kwa msaada wenu, nashukuru kwa kuwa mmetusikia sauti yetu.
Ujumbe.
Ni kweli ilikuwa mwaka 2019 tulikuwa tunarudi nyumbani, tulikuwa tumejenga Mwasanga. Baada hapo tulikuwa tunarudi nyumbani kwa muda wa saa 4. Tulipata ajali Lusungilo. Mimi gari ilipushi, mume wangu ikawa imemlaza barabarani na kupita kwenye miguu. Wakati wanafukuzia gari, mimi niliomba msaada watu wakie kwenye bajaji na kupelekwa hospitalini kwa sababu sikuona. Nikaona kwamba huyu akibaki kuna nini kung'ang'ana na gari atapoteza maisha yake. Baada ya kutibiwa rufaa wakasema imeshindikana. Mimi nikaomba kwamba nilivyovuta mji, nikaomba tupelekwe Ikonda. Tukaforce hilo swala kwenda Ikonda, ndiko kwenye tuenda kupata tiba. Kwa hiyo mpaka sasa tuko hapa, ndipo tunapoishi.
Okay. Sawa. Ombi lolote kwa Watanzania wengine?
Nashukuru. Ombi langu mimi ni kwamba nashukuru kwa kuwa umetusaidia kupata huo mtaji.
Toa kitambaa. Toa kitambaa.
Vile vile nashukuru kwa kufika mahali hapa. Ombi langu kubwa mimi nilikuwa naomba msaada kama mume wangu ataweza kupatiwa bajaji, kwa sababu najisikia uchungu ninapomuona amekaa hapa.
Mimi nimewasikia na kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, pengine nisiyarejee hayo. Changamoto kama hizi ziko sehemu nyingi. Mimi niwaombe sana viongozi wetu wa mtaa, lakini pia viongozi wetu wa kata. Changamoto hatuwezi kuzimaliza zote, lakini ni vizuri tukiwa na taarifa, kwa sababu tukiwa nazo sisi wenyewe tutapata fursa ya kupima uhitaji wa huyu tunaweza mpaka hapa, uhitaji wa huyu tunaweza mpaka hapa, lakini tuleteeni taarifa, kwa sababu tusingependa watu wengine huko, hata hapa tungesema tuchange 200 200, sikuchanga tunaweza jamani kumsaidia mwenzetu. Lakini sasa lazima tufahamu kwamba kuna changamoto mahali ambayo tunataka kumchangia mtu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wetu wa mitaa, kila mmoja achukue hili jukumu la kuhakikisha kwenye mtaa wake wale watu ambao wana changamoto kubwa kama hii, basi mtufikishie, na wale ambao mnaweza kuamudu nyie basi muwasaidie, kwa sababu wakati mwingine jirani anaweza kuwa haelewi kwamba jirani yake kalala na njaa, lakini akijua kwamba kuna jirani yake analala na njaa, siku nyingine atampa chakula, siku nyingine atafanya hiki. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana sisi kama jamii kusaidiana, kwa sababu machozi haya wanayoyatoa wenzetu ni machozi yetu sote. Hakuna hata mmoja hapa ambaye alikuwa anacheka wakati wao wanalia. Kila mmoja anasikitika, anaona huruma. Kwa hiyo huruma hiyo hiyo ambayo imetusogeza hapa, huruma hiyo hiyo tunayowaonea hawa, wako na wengine wengi zaidi wenye uhitaji. Sisi tupate taarifa, tuone namna ya kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi pia leo kama nilivyosema, tumewaletea huo mtaji wa shilingi 500,000. Wao wataendelea kufanya hiyo biashara kidogo kidogo. Kadri inavyoenda kuwa kubwa, basi maana yake wataweza sasa kupata mkopo wa bajaji ili waanze kulipa taratibu. Kwa sababu sisi pia tunakopesha bajaji na bodaboda. Lakini sasa huu mtaji mliopewa leo, na kwa sababu utakuwa umewezeshwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, basi muhakikishe huo mtaji unafanyiwa hiyo biashara ambayo nyinyi mnaweza kuifanya, Mkishaanza kuona sasa ni kipato gani mnaweza kuwa nacho, basi mnaweza tena kututafuta ili muweze kupewa hiyo bajaji muanze kufanya hiyo biashara ambayo mnaiweza.
Tumpigie makofi mengi na vigelegele. Tena vigelegele vingine. Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jopo lako, sisi kama kata ya Manga tunawashukuruni sana kwa msaada uliotoa. Kwa maneno aliyoongea mheshimiwa mbunge na maneno aliyoongea mgonjwa mwenyewe, ni kwa naona nyuso za watu ni kama zinabubujika machozi. Ni msaada wa aina yake. Yaani duniani hakuna kitu kidogo. Hiki ni kitu kikubwa mno. Tunaomba tumwombee mbunge wetu wa Mbeya mjini, mapepo mapepo yote anayomwandama yapigwe huko yote. Tuungane Waislamu, tuungane Wakristo, wazee wa mila, wote tumlinde, yani tumkingie, tuite malaika wamkinge. Tena malaika wenye mikuki, wenye bunduki. Hebu ombeni kila mtu kwa nafsi yake. Na wewe unapomwombea Mheshimiwa Tulia, na wewe Mwenyezi Mungu anakubali, kwa sababu maombi yako yanaenda kwake, na Mungu anakusimamia wewe ili muombee nani? Mbunge wetu.
Amina.
Mheshimiwa mbunge, mimi nashukuru sana sana sana.
Amina. Amina.
Manga oye! Lakini nitaka niwaambie kitu kimoja nisije nikasahau. Tunawakaribisha sana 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 tarehe 23 kwenye mashindano za ngoma za asili ambao kwa miaka yote wanafanyika Rungwe. Sasa hivi Mheshimiwa Tulia amesema hapana, ngoja tupeleke wapi? Mbeya. Hebu tumpigie makofi kidogo. Lakini na mashindano hayo yatafanyikia katika viwanja vya airport ya zamani. Airport ya zamani, yani uwanja wa ndege kwa Kiswahili. Uwanja wa ndege wa zamani. Kuanzia kesho tunaanza maandalizi pale moto moto. Ambaye anakuja na jembe aje tusaidie. Mwenye kuja na baraka zake kutuombea toka tunatengeneza mambo ya maandalizi, mmoja mtusaidie. Ila waambieni na wenzenu ambao waje pale pafunikwe. Pafunikwe na nani? Na watu. Mbeya oye! Tulia oye! Tulia oye! CCM oye! Musoma oye!
Mimi naitwa Tausi Kasoko Nyabura. Nawashukuru sana ndugu zangu mliofika hapa. Namshukuru ndugu Tulia. Yaani nawashukuru kwa kitendo mlichofanya kwa huyu baba cha baraka kubwa sana. Kwa sababu hatukutegemea kama mtafika hapa. Lakini leo kila mtu machozi anamtoka tunapomwangalia huyu mtoto. Yaani ni huruma. Mungu Tulia akusaidie mama. Asikuue mtu. Asiangalie popote. Tunakuombea dada yetu, tunakuombea ufike. Sina mengi ya kusema. Ndio hayo nimeishia hapo.
Kwa jina naitwa Jobu Tembo Mwangosi. Mimi ni mzaliwa wa hapa kata ya Manga. Kwa kitendo kilichofanyika leo tunashukuru sana sana kwa mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu kwa kitendo alichokifanya. Mungu amuongezee pale alipokitoa, kiongezee, amzidishie. Sisi huyu kijana wetu hapa hapa tunaye, kweli tulikuwa na majonzi vibaya mno.